Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kiukweli inavyoonekana ni kwamba Hamisa bwana ameweza kukerwa sana na baadhi ya maneno ya watu kwa mwanaye Fantasy ambaye jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 11, alizaliwa tarehe 10 Aprili, au sio? Ya tarehe 10 mwezi wa 4. Sasa hivi anakamilisha miaka 7. Anakamilisha miaka 7. Sasa kuna baadhi ya watu ambao kidogo wanaongea maneno ya shombo kwa mtoto. Wanaongea maneno ya shombo kwa mtoto. Lakini vile vile jana niweza kukuletea comments za watu kwa Majizo. Baada ya Majizo kuwa ameandika ka ujumbe fulani hivi kafupi, watu wakadai ni kafupi kwa mtoto. Yani alikuwa anamuwish happy birthday mtoto, lakini akaandika ka ujumbe kafupi sana kwamba happy birthday, alafu akatagi pale Baby Fans. Kwa kitu ambacho watu waliweza kuzungumza pale mara huu, inawezekana Majizo amesema hivyo kwa sababu huyu ni mtoto sijui wa nje ya ndoa, sijui mtoto haramu, sijui nini nini. So yale maneno kumbe Hamisa Mobetto alikuwa anayaona. Unaona, japokuwa alikuwa ni kwa Majizo lakini aliyaona. Ya, lakini pia kuna wengine ambao walienda pale pale kucomment kwenye page ya mwanadada Hamisa Mobetto, mara sijui mtoto hana afya, mara mtoto sijui nini nini, unajua zile kwamba mtoto amemsusa, mara sijui nini. Yani maneno alikuwa ni kibao kweli kweli ambayo waliweza kumtupia yule mtoto. Sasa Hamisa yalikuwa anamkera sana yale maneno na akaona why wanamsema vibaya hivi mtoto wangu, kitu ambacho kiukweli kama mzazi lazima kikuume. Mtoto wako mwenyewe umemzaa mwenyewe, alafu watu wengine wanakuja kuanza kumtukana bila aibu, wanamtukana bila kikomo, wanamtukana matusi ambayo kiukweli hata mtoto akikua akayaona anajisikia vibaya. Sasa Hamisa Mobetto akaja akaandika hivi kupitia akaunti yake Instagram kwamba naona baadhi yenu wakati namzaa binti yangu Fantasy mlikuwa hamjaja mjini bado, na simu pia mlikuwa hamna. Mitandaoni, kwamba mitandao pia mlikuwa hamwijui, ndo maana anaweza tokea mtu mzima akajiwekea umri anaojisikia yeye kwa mtoto wangu mimi. So kuna watu walikuwa pia wanasema mtoto wa Hamisa Mobetto bwana Fantasy hana umri wa miaka 7. Wengine wanasema na miaka sijui 10 na ngapi, wengine sijui miaka sijui mingapi, unajua zile. So ndio maana nasema kipindi la mzaa mtoto wangu kuna baadhi yenu mlikuwa inavyoonekana hamjaja mjini, wala mitandao mlikuwa muijui na simu mlikuwa hamuna. Hamisa Mobetto anaendelea kwa kusema kwamba nashangazwa pia na watu wazima, mnatoaga wapi nguvu za kujadili watoto wa wenzenu humu? Mnashangaza kwa kweli. Mungu awape hekima, japokuwa kwa wengine inaweza kuwa too late. Alafu linapokujaga jambo langu na watoto wangu na washangaa sana mnavopatagwa na miemuko. Mnapatagwa wapi nguvu nyie kwa watoto wa wenzenu? Mnashangaza kwa kweli. Hebu badilikeni. Dunia inasonga, nyie imebaki hapo hapo, sio kitu kizuri. Dunia inasonga, nyie mnabaki hapo hapo, sio kitu kizuri. Kubaki mnasema watoto wa wenzenu, kubaki mnaongea vibaya, mnatukana watoto wa wenzenu, sio kitu kizuri. Huyu alikuwa ni mwanadada Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story. Inavyoonekana ni kweli amekerwa sana. Amekerwa sana na baadhi ya maoni ya watu wengi, wengine wanajitungia mpaka umri wa mtoto. Unaona kiukweli imeweza kumkera sana. Huyu hapa sasa, wacha niwapitishe kidogo kwenye jumbe ambazo baadhi ya matusi na nini ambayo watu walikuwa wana comment kwa Majizo baada ya Majizo kuwa amemposti huyu mtoto. Kama huyu hapa anajiita Chudi_Msafi anasema mtoto wa nje ya ndoa kwa dini zote ni haramu. Kwa hiyo huyu mtoto wa Hamisa Mobetto na Majizo ni haramu. Unaona watu kama hao. Unaona watu kama hao. Na hapa naona replies nyingi sana. Huyu hapa akasema kwamba unanengeneka sana wewe waise. Kwa sababu kwamba una haya, umeshupalia mambo ya watu, yako yanakushinda. Hata huo muda wa kushupalia mambo ya watu ungetumia message ndugu zako. Anasema anampenda sana Lulu, anaishi na Fancy vizuri. Anasema kwamba tokea yuko mdogo, kwanza ukimwona Fancy na Lulu walivyo na furaha, huwezi ona tofauti ya mama wa kambo. Anasema kwamba hebu muwe na adabu kwenye peji za watu, huna la kuongea, pita kimya. Huyo Majizo na Lulu kabla hawajaanza mahusiano, Lulu alijua kabisa kwamba kuna fansi na wanapendana. Akaja akasema kwamba akaja akasemaje, watu wanakula hadi nyoka kupata huyo mtoto wa nje na hawajapata. Hutakiwi kukufuru na kuandika mambo ya kijinga, nenda huko. Anasema kwamba wewe unajua maana haramu wewe. Leo mwingine akaja akasema kwamba wewe mwenyewe ni mtoto haramu, japo katika hii dunia hakuna mtoto haramu. Kwa sababu kwamba hakuna kiumbe cha Mungu kilicho haramu. Kwa sababu kwamba wewe ni harari, una uhakika. Ukifuatilia kiundani wewe mwenyewe ni haramu. Anasema tuombeane tu kwa kweli. Sasa kwamba pumbavu zako wewe kumuita mtoto wa mwenzako haramu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Mungu hajawahi kutoa mtoto haramu hata siku moja. Hayo maneno yanazuka sasa hivi tu. Kwa sababu kwamba huyo mtoto anakosa gani? Labda kwamba anakosa gani labda? Kwani mtoto ameikuta ndoa au ndoa ndio imemkuta mtoto? Haramu kilichokuta mwenzie. Kwa sababu kwamba na hao wa kiume anaokaa nao hapo na Lulu ni haramu pia, au wazazi wao waliolewa wakaachwa juzi juzi. Anasema kwamba make huku kitaa Majizo anaitwa baba na watoto wengi sana. Huyo mwingine anasema kwamba kaja akasemaje huyo? Anasema maisha haya bwana, kumwandikia mwanae utadhani kalazimishwa kumposti. Anasema kwamba mtoto wa nje ya ndoa kwa Kiislamu anakuwa sio mtoto wako, ni mtoto haramu. Unaona, sasa hizo ni baadhi tu ya comment ambazo kiukweli Hamisa Mobetto zimemkera na kumchefua. Zimemkera na kumchefua, ndio maana sasa akaamua kuandika ule ujumbe kwamba mnapata wapi nguvu za kuwasema watoto wa wenzenu mitandaoni, kitu ambacho kiukweli Hamisa Mobetto ameshangazwa nacho sana. Mnapata wapi hizo nguvu za kusema watoto wa wenzenu mitandaoni, kukufuru, kuongeza umri, ana miaka sijui mingapi, Hamisa Mobetto anatudanganya, mtoto anasijui ana miaka 90, kitu ambacho kiukweli kama mzazi lazima kimuume, kama mzazi lazima kimuume. Weka comment yako hapo chini nasi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.